Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama Cha Mapinduzi CCM Taifa NEC Sophia Kizigo amesema huu ndio muda wa vijana wa chama hicho kuwa wabunifu na kutafuta miradi na kufanya kazi kwa vitendo na yenye tija kwa jamii. Kizigo ametoa rai hiyo leo wakati akizungumza na wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama Cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mbeya alipokutana nao ikiwa ni sehemu yake ya ziara ya kikazi ya chama jijini Mbeya.
Na sisi basi tuandae ile 2018, 2019 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejipangaje? Au tunasubiri ikifika wakati wa uchaguzi tutumie millions na millions kwa ajili ya kufanya kampeni, wakati sasa hivi tuna muda wa kufanya hizo kampeni? Nakumbuka wakati wa 2015 tulitengeneza Magufuli Club. Leo sijulikani ziko wapi. Wakati kila halmashauri wanatoa 5% za vijana, zile wale wa Magufuli Club tungeweza kuwatengeneza wakawa kikundi, tukaenda kuomba zile hela za mkopo, wakafanya shughuli na wenyewe wakaona wamefaidika kupitia chama. Viongozi tuwe wabunifu, tuhakikishe tunaacha alama, lakini tuwafikie vijana kwa ajili kesho tukija kuulizwa tuseme tulifanya 1, 2 na 3. Basi sasa tuende tukafanye kazi ya chama ndani ya jamii. Tuende kule chini tukafanye nao kazi.
Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Mbeya Mohamed Mashango amesema kazi kubwa iliyopo kwa umoja wa vijana hao ni kuona wanakuwa chachu ya kujenga umoja, mshikamano kuanzia ngazi ya shina, matawi, kata, wilaya na mkoa ili kuona chama kinakuwa na nguvu ya kuaminika katika jamii na kufanya mkoa wa Mbeya kuwa bora zaidi.
Ndugu wajumbe, tumekuja kutengeneza uhai wetu wa jumuiya. Ajenda yetu kuu tu ni uchaguzi. Lakini pamoja na uchaguzi tunataka tujenge mshikamano, upendo, amani miongoni mwetu. Tukiweza kushikamana wote kwa pamoja. Tukishikamana wote kwa pamoja, kwa maana ya kwamba kuanzia kwenye mashina, matawi, kata, wilaya na hatimaye mkoa, tutafanya mkoa wetu kuwa bora zaidi. Na ndio maana mnaona kila shughuli yetu ambayo tumeifanya, viongozi wengi tulikuwa nao kuonyesha kwamba mkoa wa Mbeya safari hii tumetengeneza umoja na mshikamano baina yetu.
Ndugu zangu, kila wakati tunazungumza kwamba tunaijenga CCM mpya, CCM mpya na Tanzania mpya, lakini haiwezekani ya kwamba tukawa tunajenga CCM mpya, Tanzania mpya, alafu UVCCM ikabaki ile ya zamani. Haitawezekana. Lazima na sisi tubadilike, tuwe wabunifu na hakika tukwepe kufanya kazi kwa mazoea.